E bwana mtazamaji wa Costa Television, tupo katika mitaa ambayo kuna mashabiki wengi sana wa soka ambao wao wamesema kwamba wanao ya moyoni ya kuyazungumza kuhusiana kuelekea Simba Day na kuhusiana na kuelekea katika ngao ya jamii. Tuanze na baadhi ya mashabiki ili tuweze kupata zao za moyoni ama maoni yao kuhusiana na soka letu hapa nchini Tanzania. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Gato Jackson.
Gato Jackson, shabiki wa timu gani?
Shabiki wa mnyama.
Mnyama Simba.
Mnyama Simba.
E bwana, kuna tetesi zinaendelea kwamba timu ya Simba wao wameshusha kipa toka Brazil, lakini kipa huyo anaonekana kama hana vigezo, wengine wanasema majeruhi. Kwa hiyo kipa yule inabidi aachiwe na Simba. Wewe kama shabiki unaichukuliaje?
Mimi kama shabiki kwanza bado sijapata taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wetu. Kwa hiyo tunasubiria uongozi utoe tamko rasmi ambalo na sisi wenyewe tutajua tutashauri nini baada ya kutoka tamko kutoka kwa viongozi.
Nyie kama mashabiki, hali hiyo inatokana na uongozi wa Simba ndio umefanya usajili na kupitia na maskoti wake ndio wameingia sokoni, wametafuta golikipa yule pale ambaye ni Mbrazili. Hii unaona kama ni hali ya uzembe ambayo inaendelea katika kikosi cha Simba kwamba anatumia gharama nyingi kumleta mtu alafu mtu huyo huyo anakuja anaondoka hajacheza mechi hata moja.
Sio uzembe, ila bali ukisajili mtu unajihakikishia kwamba anafanywa vipimo vinakuwa viko sahihi, ila kutokana na vile, kwa sababu kaja anaanza kufanya kazi kwenye mazoezi, imetokea labda ameumia kama hivyo tetesi zinavyosemekana ameumia. Kwa hiyo hatuwezi jua sasa kama kaumia, inabidi tuachane naye tutafute golikipa mwingine.
Kuelekea Simba Day siku ya tarehe 6, wewe kama shabiki umejipangaje?
Hapo ni mapema tu. Lazima nitie miguu yangu pale Taifa kwa Mkapa. Lazima nifike. Yes.
Lazima ufike. Unacheza na Power Dynamos, timu ambayo si ngeni kwako kucheza naye katika mashindano yale pale. Ushacheza naye ukambabua goli 3-1. Sasa unaenda kukutana naye ukiwa na kikosi bora zaidi msimu huu ambao mashabiki wengi mnasema kwamba kiko bora zaidi kutokana na usajili wenu. Je, unamwahidi ngapi yule?
Yule pale kala ndogo goli kuanzia 5. Kuanzia 5.
Simba juzi alikuwa na mchezo wa kirafiki ama mchezo wa kirafiki wa kimataifa wa mwisho kule katika jiji la Uturuki, Ankara kule, dhidi ya Batman akashinda goli 4-1. Sina shaka ulipata kuyaona mabao ambayo Simba alipata kuyafunga katika mchezo ule. Na je, unazungumziaje ubora wa magoli yale kufungwa pamoja na uchezaji wa Simba?
Kiukweli kuhusu swala la kufunga magoli Simba sisi ni kawaida. Ni kawaida sana, hata ukiangalia msimu ulioisha tumeweza kufunga magoli mengi kuliko timu yoyote ndani ya ligi kuu.
Bwana, nikutakie kila la heri katika kazi zinazoendelea. Nikisogea sogea, bado nazidi kuongea na mashabiki wengine. Mambo vipi bwana?
Oa, kama kawa nakuaje mwanangu?
Safi, unaitwa nani?
Mwanangu hapa anaitwa Walesha wa aka Digoya sana.
Bwana, shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama mwanangu.
Mnyama, tarehe 6 una jambo lako kwa Mkapa. Dhidi ya